Unajua kwenye mpira wa miguu kuna mtu ambaye anawezekana akapata nafasi 10, sawa, asizitumie. Kuna mtu mwingine akapata nafasi moja tu akiitumia, anakuwa bora yule ambaye ameitumia hiyo nafasi.
Akamaliza. Na hapa sasa
Na Yanga tunaozungumzia, umetoka kuzungumzia kuhusiana na kwenye ligi, malalamiko makubwa ya Yanga sio kwamba watu kwamba hachezi vizuri si nini, kuto kutumia nafasi.
anacheza vizuri.
Umeelewa? Kuto kutumia nafasi. Sasa ukiangalia mfano kwenye eneo la ushambuliaji mpaka sasa Yanga wana mtu kama Dube, alafu wana Boyeli, si ndio?
Ndio.
Eneo la ushambuliaji au kwa maana washambuliaji wakati.
Wakati
Twende kwenye upande wa washambuliaji kutoka pembeni, si ndio? Kuna Pacome, Okue, nategemea pia kwenye mchezo huo Okue ni muone. Unajua kuna kitu ambacho Yanga wakikiongeza kitenda kuwasaidia sana. Kwa
akiingia atoke nani kwenye kikosi?
Ekue kwa sababu pale mbele Pacome kuwepo Ekue,
Juu yake pale. Kwa sababu hapo unatengeneza hawa wawili wa pembeni, si ndivyo? Alafu na juu yake mtu wa mwisho
Kwa mfano juu
Yani
anayemaliza
mimi binafsi,
Ekue nilikuwa natamani awepo, atoke pembeni, sawa, kwa sababu unajua ninachoona thamani ya Ekue ni nini?
atokee wapi huko?
Ekue pamoja na spidi ambayo uko nayo, lakini ni mtu ambaye anaweza kapiga kutoka mbali, ana jicho la kupiga zile out air.
Anaweza akashoot.
Kwa hiyo ni namna ambavyo anaweza kaisaidia Yanga pale ambapo hawa Farabat wataamua kukaa chini, kuna mtu ambaye anaweza kalazimisha kutoka mbali pia.
ila mimi
Lakini nikimwangalia Ekue, manake itabidi atoke winga mmoja, mfano Pacome asiwepo, si ndio?
hapana.
Wewe.
No, sio Pacome, nani?
Mimi kwa mfano Max, mimi kwa mfano kwenye mechi ya leo,
Namzungumzia Max, lakini Max ana msaada mkubwa kwenye timu. Kwa sababu wakati timu iko chini, huwa Max anarudi chini, yani kama yani anaingia kwenye sehemu
Exactly.
kwa nini kwa
tofauti.